Makabila mbalimbali, koo mbalimbali wamekuwa kitu kimoja kwa sababu ya Uislamu. Wanakutana katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanatekeleza ibada zao, wanasikiliza nini mtume wao anaagiza kutoka kwa Mola wao, nini mtume anazungumza, ana taarifa gani leo mtume iliyotoka kwa Mola wao. Wanasikiliza taarifa hii msikitini. Irsa qiyam at-taakhi baina al-ansari wal muhajirin. Lakini jambo jingine au lengo jingine la kuwepo kwa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa markazan litalimi wa tanwir. Markaz ni kituo cha taalimu, cha kuwafundisha watu dini yao, taratibu zao, wanatakiwa waishi vipi ili watu wawe wastaarabu, wapendwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Mafundisho haya wanayachukua msikitini kwa mtume wao sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nafasi nyingine ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa tunazungumzia msikiti wa Mtume, manake misikiti yote inapaswa kuwa hivyo. Tujifunze kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nafasi nyingine ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa markazan, ni kituo lishuuni daulati walijtimaiya, kwa mambo mbalimbali, idara shuuni daula, kuongoza dola, mipango yote ya uongozi wa dola ilikuwa inafanyika msikitini, katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anakaa, ndio maana kukawepo kitu kinaitwa Majlisi Shura. Leo bunge, leo barlamani au barlamani, bunge, Majlisi Shura. Katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa kuna kitu barlamani, bunge, Masjid Shura, watu wanakaa wanashauriana, vipi tuongoze dola, vipi tuongoze umma. Wanatumwa watu kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, na ndio maana ikawa markazul barid katika shughuli daula, katika kuongoza mambo ya dola kuna kitengo cha barua, markazul barid, kitengo cha jeshi, wizara ya mambo ya ndani, shughuli daula iko ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakuta kuna wizara ya mambo ya ndani iko ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barid, mambo ya posta, mawasiliano na kadhalika, iko ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. At-tatbib, tiba, wizara ya afya ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yamefanyika katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini sio hivyo tu, bali msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ulikuwa markazan, ulikuwa ni kituo maalum kabisa liumuri liiktisadiyati walijtimaiya, la mambo ya uchumi na mambo ya kijamii. Uchumi ulikuwepo ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo ya kijamii ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sio hivyo tu, bali msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulianzishwa ukawa ni markazan liriaya, kituo cha malezi. Na ndio maana kuna kitengo maalum, kuna sehemu katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam panaitwa Sufa. Panaitwa Sufa, palitengwa maalum, palipigwa hema, kukawa kunalelewa watu pale katika msikiti ule, eneo lile la Sufa, takriban watu 40 min ahli Sufa, miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa wakilelewa na msikiti, watu 40 pale msikitini. Lakini msikiti ni kituo cha kulea. Kando kando ya msikiti watu wasiojiweza, aramil wal masakin wal fuqara, walikuwa wakilelewa na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Markazan liriaya, msikiti ulikuwa ni kituo cha kulea. Tunapozungumza kulea sio kufuga. Niliwahi kueleza siku moja katika membari hii, kuna tofauti kati ya kulea na kufuga. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yasna'u ar-rijal, kana yurabbi. Mtume alikuwa anatengeneza watu, alikuwa analea, hakuwa anafuga kama ambavyo mimi na wewe leo tunawafuga watoto zetu na wake zetu majumbani. Nikaeleza tofauti ya kufuga na kulea. Atarbia, kulea ni kinyume cha kufuga. Leo tulio wengi tunawafuga watoto zetu majumbani kama mbuzi au kuku, unampelekea chakula bandani.
Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yurabbi wa kana yasna ar-rijal, alikuwa analea na alikuwa anatengeneza watu. Kupitia malezi yale, mimi na wewe leo tumekuwa Waislamu. Mimi na wewe leo tumekuwa Waislamu kwa malezi yale ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ulikuwa hivyo, lakini haukuishia hapo. Msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa majlisan lilqada, kituo cha kuendeleza au kusimamia sheria. Hukumu mbalimbali zilikuwa zikifanyika katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana tuhallu fihi masail al-umam, yalikuwa yanatatuliwa matatizo mbalimbali ya jamii. Ndivyo ambavyo ulikuwa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika katika mji ule wa Madina, kwanza alitafuta sehemu ya kujenga msikiti. Alitafuta sehemu, na sehemu aliyotafuta hakutafuta yeye biainihi. Alikuwa na yule ngamia wake Al-Qas'a, yule ambaye alikuwa anakwenda kwa wahi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule alifika pahala akafanya bark, fabaraka baraka nabii au baraka naqatun nabii, yule ngamia wa Mtume alipiga magoti pahala. Alipopiga magoti pahala, akaangalia kulia kushoto, kisha akasimama, akapiga hatua mbili tatu, akageuka, akarudi tena pale, akapiga magoti tena kwa mara ya pili, akaangalia kulia kushoto, kisha akaangalia juu, akainuka tena, akarudi nyuma, akapiga hatua mbili tatu, kisha akarudi pale pale pa awali, akapiga magoti tena pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, huna saufa abni masjidi, hapa nitajenga msikiti. Sasa angalia ilikuwaje. Baada ya kuamua Mtume kwamba hapa ndipo nitakapojenga msikiti, akauliza, ardhi hii, eneo hili ni la nani? Kipengele kingine hiko. Ardhi hii ni ya nani? Mmoja katika wasimamizi wa ardhi ile, manake lilikuwa ni eneo liko wazi, palikuwa na makaburi ya washirikina ya zamani ya kale. Palikuwa panatumika kuanikiwa tende, watu wakivuna tende zao wanamwaga pale, wanaanika pale. Palikuwa na makaburi haya ya washirikina, lakini eneo lile lilikuwa la mtu maalum. Kwa bahati mbaya, mtu yule akawa amekwisha fariki muda mrefu. Wamebakia vijana wake wawili mayatima, ambayo ni Sahlun na Suhaili. Watu wawili hawa, Sahlun wa Suhaili. Yule msimamizi wao akasema, hili eneo ni la mayatima wawili ambao wako tahta kafalati, mimi ndo ninawalea. Kama unalihitaji Mtume, lichukue, mimi nitazungumza na vijana wangu. Mtume akasema la, la, siwezi kuchukua bure, kutakuwa na maneno baadaye. Siwezi kuchukua bure, nambieni thamani yake ni kiasi gani, mimi nitoe thamani ya eneo hili. Jifunze kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema la. Jamaa anasema mimi lillahi, kwa ajili ya Allah. Chukua Mtume, jenga msikiti. Sio nataka kujenga msikiti kwa ajili ya Allah, mimi natoa wakfu lillahi. Mtume akasema la, lan, sio la, lan aqbalaha, sinto abadan, sintokubali kuchukua bure. Thaminuni, niambieni thamani yake. Wanataka kujifunza kupitia tukio hili Muislamu, jifunze kupitia tukio hili. Jamaa wakataja thamani. Baada ya kutaja thamani, Mtume sallallahu alayhi wasallama akatoa thamani ya eneo lile. Baada ya kutoa thamani ya eneo lile, akaamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallama masahaba wavunje makaburi yale, yakavunjwa makaburi yale, yakatolewa. Thumma suwi al-ardha, ardhi ile ikawekwa sawa sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasimamisha msikiti wake Masjidun Nabawi Sharif, ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameusifu msikiti ule kwamba la masjidun Kwa hakika ilivyo si vingine, huu ni msikiti ambao usisa ala taqwa, umeanzishwa kwa misingi ya uchamungu na si misingi mingine.